ICT.
Is the key of communication. Is the key of communication.
ICT. First of all, I would like to say thanks to the director, Mr. FABIDIGO, for giving me this nice opportunity to speak in front of you, and I wish you to live long life, happily, and their families. God bless you. Today, we are here to discuss about the social network. We start with the social media. What is the social media? Social media, we say, as a set of software and web page tools that help users interact online and share contact, view and comment. Tunasema as a set of software ni ule mpangilio wa program mbalimbali and web page tools na page that help users, zinamsaidia mtumiaji to interact online kwa ajili ya kukutana mtandaoni and share contact na kushare namba mbalimbali and view kutazama and comment na kutoa comment zao. We are something our called electronic mail. What is the email? As a common method that uses to electronic device to deliver message across computer network. Tunasema email as a common method that uses to electronic device ni njia wapo moja kubwa that uses electronic device ambayo inatumia kifaa kinachotumia umeme to deliver message, kwa ajili ya kusafirisha message across computer network, kwa ajili ya kukatiza kwenye computer network. There are four types of email. First, Google. Second, Hotmail. Third, Outlook Mail. Fourth, Yahoo. We are discuss about YouTube. What is YouTube? We say YouTube as a popular platform for sharing and watching videos online. Ni as a popular platform, ni jukwaa ambalo for sharing, kwa ajili ya kushare and watching videos na kutazama videos mbalimbali kwa njia ya mtandao. There are advantage of YouTube. Kuna faida za YouTube. First, you say source of employment. We say source of employment in Kiswahili, chanzo cha ajira. Tunaona kuna watu mbalimbali wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube na mitandao mingine. It helps users to upload their own video. Inamsaidia mtumiaji kuupload video zake anazozitaka kwenda mtandaoni pia. Third, increase academic performance. Hii inaongeza taaluma kivipi? Increase academic performance. How? Kuna baadhi ya watu wanatumia mitandao ya kijamii kujifunza vitu mbalimbali mtandaoni, na video zozote zinazoweza kufundisha mtandaoni kwa njia ya YouTube zinaitwa tutorial. Four, tunasema source of entertainment ni chanzo cha kujiburudisha.
How?
Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kama vile chombo chao cha kujiburudisha. Hata kwa sasa hivi ukifungua YouTube utaweza ukakuta video mbalimbali za kuchekesha na kuendelea. Characteristic of YouTube. YouTube ina sifa mbalimbali. First, search engine. We say YouTube as a platform have strong search engine that help users to find video or information. Tunasema YouTube as a platform ni jukwaa na strong search engine ambayo ina engine yenye nguvu that help user, ambayo inamsaidia user kufind videos, kutafuta video and information na taarifa mbalimbali mtandaoni. Phone accessibility. We say accessibility, it means to available in different electronic device like computer, mobile phone, tablet. In Kiswahili, we say accessibility, it means available, kupatikana. YouTube inapatikana katika vifaa mbalimbali vya kutumia umeme kama vile kompyuta, mobile phone, simu za mikononi, tablet. Monetization. One among of the most characteristic of YouTube to be monetization system. In Kiswahili, monetization we say ina mfumo wa ulipaji hela. Utalipwa hela tu pale pindi ambapo utapata vigezo na masharti vya YouTube, na vigezo hivyo ni kama ifuatavyo. YouTube policies. Cha kwanza, do not view uploaded video for using uploaded account. Kwa Kiswahili, huwezi ukatazama video ambayo Umeiposti kwa hiyo hiyo akaunti yako, hautaweza kulipwa hela.
Yeah.
Ya pili, do not have copy from other tutorial. Hauruhusiwi kukopi vichwa vya habari vya video vingine. Cha tatu tunasema do not post video which posted previous for another person. Hauruhusiwi kuposti video ambayo ilishapostiwa na mwenzako hapo mwanzo.
Lakini kwenye YouTube humu unaweza download kitu kwenye YouTube hapo ukipost tena. Au sio? Okay, you talk about monetization. I explain how monetization in Swahili. Maybe some people ask you question about maybe my YouTube channel, I want to get the monetization or I want to get money. How to get money? You yourself can say monetization is among of what? Of most catalytic YouTube monetization system ni sehemu ya mapato sasa. Tuelezee kivipi huyu jamaa atapata vigezo ili apate vigezo vya nini? Vya kulipwa. Anatakiwa awe na vigezo vya aina gani huyu mtu ili apate hiyo vigezo vya kulipwa YouTube?
The following are the
Yeah.
vigezo Kiswahili kwa Kiingereza.
I don't know, maybe to talk in Swahili in order to understand.
Sawa. Ili mradi akaunti yako ya YouTube uweze kulipwa, monetization system iwe na mfumo huu wa kulipwa hela, lazima uwe na vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, we are subscribe 1K. 1K ni sawasawa na subscribers 1000. Subscribers 1000. First watch hours, yaani masaa ya kutazama 4000, 4000. Third 1M ni sawasawa na 100,000 subscribers.
Yeah.
Kama akaunti yako itafikisha hivi vigezo, basi utatakiwa kulipwa na YouTube huko Marekani, ila sharti lao lazima ufungue na account. Lazima uwe na account ambayo utai attachment na account yako ya YouTube, imradi uweze kuingiliwa dola zako,
Ambayo inaitwa Google AdSense. Sema Google AdSense.
ambayo inaitwa Google AdSense.
Yeah. Yeah, continue. Haipo.
Okay. Thank you wapenzi watazamaji wa YouTube channel ya FABIDIGO TV. Usisahau subscribe na kucomment kuendelea kupata video hizi za tutorial. Mimi hapa ni mwanafunzi wa St. Mary Training College nikiwa kwenye presentation hapa chuoni kwetu